Na wasalimu zaidi kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka juu ya magonjwa, juu ya laana, juu ya mapepo na kila aina yote ya nguvu za giza. Hilo pekee ndio jina ambalo unatumia kuondoa matatizo yote katika maisha, hauhitaji kingine. So nataka kuzungumzia neno moja usiku wa leo kuhusu kukataa kuongea na Mungu. Watu wengi katika hii maisha siku ya leo hawataki kuongea na Mungu ana kwa ana. Hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa katika Injili. Unapoona Injili imerogeka, Injili imefurugwa, tatizo lenye imeletwa na hayo mambo yote, watu wanasema wanataka Mungu, lakini hawataki kuongea na Mungu wenyewe ana kwa ana. Wanataka Mungu atumie watu wengine kuwaongelesha. Na tena hata Mungu anapotumia watu wengine wanaingiza mizaha, hawako tayari kusikiza neno la Mungu kupitia kwa hao watu ambao wanahitaji. Hiyo ndio tatizo ambayo tuko nayo katika Injili siku ya leo. Watu wengi hawako tayari kuongea na Mungu wao wenyewe. Wacha nikwambie kitu moja, ukiwa na mtumishi ambaye kila kitu anataka yeye ndiye atakuwa anakuamulia katika maisha, anafaa kukupatia mwelekeo katika maisha, mambo yako yote ya maisha, juu ya kwamba mahali penye huko sasa kuna shida. Unajua ni mbaya sana mtumishi unakutana naye kwa wiki, siku mbili, siku tatu, siku nyingine na masaa mengine yote uko na Mungu na Mungu haongei na wewe. Unangoja masaa mawili ama dakika 30 zenye Mungu anataka kutumia mtumishi, hapo ndio unasema kwamba sasa hapo ndio Mungu anakuongelesha. Mtu yeyote asiyetaka kuongea na Mungu ana kwa ana, yule mtu hayuko tayari katika wokovu. Yule mtu hayuko tayari katika Injili. Nilikwambia juzi ya kwamba hakuna kitu kinaitwa ubrokaship katika kuabudu. Wewe deal na Mungu wewe mwenyewe vile Mungu anataka. Mungu ndio atatumia watumishi. Hata mimi sasa ananitumia. Lakini swali nauliza, kwa wiki mzima unachukua muda ngapi kunisikiliza? Dakika 30, dakika 20. Muda mwingine wote anayeongea na wewe ni nani? Hiyo ndio swali sasa. Unajua watu wengi wamekataa kuongea na Mungu lakini wanataka kujifurahisha wenyewe. Ndio naona kwamba watumishi wengi wamepata hiyo nafasi na wameibia wengi, wameroga wengi na wengi wameanguka katika Injili na kuanza kulia na kulaumu watu, lakini shida zote zinatokana na hao watu. Kama wewe mwenyewe hautaki kuongea na Mungu, unataka Mungu nani akuongeleshe mambo ya Mungu? Wewe mwenyewe kwanza hapo. Atatumia watumishi, nimesema ndio, lakini asilimia kubwa yote ya 99 yote Mungu anaongea na wewe mwenyewe. Umekataa. Unataka hii 1% yenye Mungu anaongea na wewe kupitia kwa mimi, na tena hauko tayari. Ni madharau na kiburi huko ndani. Nakwambia ukweli. Hiyo ndio shida katika Injili, ujuaji. Hauko tayari, unasema kwamba niko tayari, niko tayari, lakini ukweli hauko tayari. Na ukitaka kujua, andiko Ezekieli 33. Hiyo ndio andiko. Ezekieli mlango wa 33 kuanzia 30 mpaka 33. Nasoma. Mwenyezi Mungu aliniambia, wewe mtu, wananchi wenzako wanazungumza juu yako, wameketi kutani na milangoni mwa nyumba zao na kuambiana haya, tuende tukasikie neno alilosema Mwenyezi Mungu. Basi hukukujia makundi kwa makundi na kuketi mbele yako kama watu wangu, wasikie unachosema, lakini hawafanyi unachowaambia wafanye. Wanasema kwamba wana upendo, lakini hayo ni maneno matupu. Wanachotafuta ni moyo, wanachotafuta ni kwa moyo, ni faida yao tu. Kwao wewe umekuwa kama tu mwimbaji wa kutumbuiza mwenye sauti nzuri ikiandamana na muziki safi. Wanayasikia yale unayosema, lakini hawayatekelezi hata mojawapo. Lakini hayo unayasema yatakapotukia, nayo kweli yatatukia, basi ndipo utakapotambua kuwa nabii amekuwepo miongoni mwao. Nataka nikwambie neno moja. Unaona hata watumishi wengi ambao wanahubiri Injili hawako tayari kusikiza kwa Mungu, ni wachache wenye wako tayari. Nakwambia tu kweli. Wako tayari kusikiza kwa wanadamu peke yao. Lakini masaa yao mengi unapowaambia mjiunganishe na Mungu, Mungu awahubirie, Mungu awafundishe, hawa watu hawako tayari. Chenye wanataka ni kusikia kutoka kwa wanadamu. Lakini umesikia Ezekieli Mungu anamtuma aende aambie wale watu, lakini wale watu wamechukua mahubiri ya Ezekieli kama muziki safi, kama ni kitu cha kutumbuiza kwa sababu ya sauti nzuri ya Ezekieli. Kuna watumishi ambao wanahubiri vizuri na sauti yao nyororo, sauti ambayo unaposikia kweli injili vile inapotandazwa hata wewe mwenyewe unafurahia. Hata unaona watu wanasema kweli huyu mtu ni mtumishi, lakini wenye kuisikia hiyo sauti kwao ni kutumbuiza, hiyo sauti kwao ni mizaha, hawako tayari katika sauti ya Mungu. Hii ni andiko liko hapa. Usikuje kusema ya kwamba nimetafuta maandiko ya kuweza kujidefend. No, natafuta maandiko ambayo Mungu anataka nihubiri kulingana na kiwango changu cha injili. Kuna kitu kingine nataka nikwambie mpendwa, kama wewe ni mtumishi na unaambiwa kwamba usihubiri kulingana na kiwango chako, hubiri kulingana na viwango vingine. Ukihubiri hivyo watu watatoka kanisani. Aliyeleta watu kanisani ni nani? Anayeongoza hao watu ni nani? Si ni Mungu? Mtu akishindwa na Mungu unambembeleza ya nini? Kwa sababu kuna watumishi unapohubiri injili wanaanza kuambiwa hii injili yako itafukuza watu. Aliyewaleta hao watu ni nani? Kama Yesu mwenyewe alihubiri wakaondoka, wewe ni nani sasa? Sasa unaanza kuhubiri, wewe ni mtu ambaye umekomaa katika injili, unafaa kuhubiri injili ya miaka 30, unaanza kufundishwa na watu wanaanza kukufundisha na kuambia hubiri injili kama ule mtu ameokoka uko na miaka 3 kwa wokovu. Pelekeni upumbavu mahali ingine. Wewe kama ni mtumishi, hubiri kulingana na kiwango cha Mungu amekupatia. Usijali wenye wameokoka sasa, Mungu ndiye amewaleta kwa injili. Wenye walikuja kubatizwa waliambiwa nyinyi ni nyoka, nyinyi ni mbweha. Walikuwa wameokoka. Unajua watu wanasoma Biblia lakini wanataka zile mistari mizuri mizuri za kuwafurahisha. Sasa unapata wewe ni mtumishi, hata uweze kualikwa kwa kanisa uhubiri kwa sababu injili yako wanasema ni ya kubomoa, ni ya kuharibu. Hiyo injili aliyekupatia ni nani? Kama Yeremia mwenyewe alipewa injili ya kubomoa, ya kuharibu, ya kung'oa na baadaye kupanda, kwa nini siku hizi katika kanisa watu hawako tayari katika injili? Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Mimi nakwambia ukweli. Watu wengi hawako tayari kusikiza kwa Mungu. Chenye wanataka ni kujifurahisha wenyewe. Ndio maana umesikia wanakujia Ezekiel, tuende tusikie vile Mungu anasema, lakini hawako tayari kusikia vile Mungu anawaambia kupitia kwa Ezekieli. Sauti ya Ezekieli kwao imekuwa ni furaha, imekuwa ni wimbo wa kutumbuiza. Mchungaji wetu anahubiri kwa Kiingereza, mchungaji wetu anajua kutafsiri, mchungaji wetu anahubiri akana sauti njema. Lakini kando na sauti njema, je, unayasikiliza na kuyatii yale ambayo unaambiwa kupitia kwa hiyo sauti? Ama tu ni sauti ambayo inakufanya usikie mzuri, lakini maneno yale kwako ni upumbavu na ni ujinga. Ezekieli walimchukua kama mtu wa kutumbuiza. Na hivyo ndio wachungaji wengi tumefanywa katika makanisa. Unaposimama kuhubiri, watu wanaona injili yako ni ya kutumbuiza, watu wanaona injili yako ni ya kuchocha watu. Wengine wameshaweka injili yako katika viwango fulani. Huyu akisimama kazi yake tu ni kukemea watu, huyu akisimama kazi yake ni kuhukumu. So unapotusimama hivi, wameshajua, wamesha wenyewe kujijazia. Unaenda kukemea, unaenda kuharibu, unaenda kuhukumu. Akili ya mawazo ya kibinadamu wenyewe wameshajua na hata haujahubiri. Mpendo, acha nikwambie, kama hauko tayari kusikiza kwa Mungu, unangojea mtumishi kwa siku moja, mtumishi atumie dakika 20 kuja kuongea na wewe, alafu unasema kwamba umeokoka. Haujaokoka. Ende utafute Yesu aingie kwa maisha yako akuongelesha masaa yote. Kama hauongeleshwi na Mungu masaa yote, uko na shida na wokovu hauko ndani yako. Huo ndio ukweli. Mtumishi yeyote ambaye anakuambia kwamba Mungu hajamuongelesha, hajasikia sauti ya Mungu wiki mzima, huyo mtumishi hajaokoka, alijiingiza katika wokovu kwa sababu ya faida ya tumbo yake. Ndio maana umesikia andiko limesema ya kwamba hao watu wanakuja tu kwa maneno matupu, wanachotafuta kwa moyo ni faida yao tu. Wamekuja kwa kanisa ili wakikufa wazikwe. Wamekuja kwa kanisa wakitaka kupatafuta kazi, wataambia leteni barua ya kanisa, ndio maana kimewaleta pale. Wamekuja kwa kanisa kwa sababu wanataka waoleke, kanisa ipitishe mambo yao, kwa sababu kuna vyeti ambao kanisa inafaa kutoa. Wakimaliza wanarudi katika mambo yao. Wamekuja kwa kanisa kwa sababu kuna matatizo ambayo ni kanisa itasuluhisha. Baada ya kanisa kusuluhisha, wanarudi katika mambo yao ya uganga. Hawasikii mambo ya Mungu. Wewe unafikiri ni mabishopu wangapi? Unafikiri ni mapasta wangapi? Unafikiri ni wainjilisti wangapi wamekataa kusikia sauti ya Mungu? Na ni wajuaji siku ya leo. Kila ambacho wanataka ni injili ya kuwafurahisha. Mpendwa, kama hutahubiri injili kwa viwango vyako, uanze kuongozwa na wazee wa kanisa, uanze kuongozwa na watumishi. Wakati uliitwa, hawa watu hawakokuwa. Yeremia ameitwa na ameambiwa utabomoa, utavunja. So wakati anaanza kubomoa na kuvunja, ule mtu hakuitwa katika eneo, anaona kwamba Yeremia anaharibu. Anaanza kukuambia, ndugu, unapoanza kuhubiri hivyo tutapotosha watu, tutafanya watu waende. Aliyeleta watu ni nani?
Aliyesema injili hii kutakuwa na kubomoa, kuvunja na kuharibu na baadaye kujenga alikuwa ni nani? Hiyo ndio swali ambalo tunauliza. Kwa sababu umeenda unataka kusikia mawazo yako, hauko tayari kumfuata Mungu. Ndio maana watu wengi hawafuati Mungu, hawataki kusikia kutoka kwa Mungu, wamekataa kuongea na Mungu wenyewe. Ndio kila siku naona unapigia mtumishi, hey, mtumishi, najua mtoto wangu ni mgonjwa, mtumishi, unajua leo nimeenda kazi, bosi yangu ameniongelesha vibaya, niombe. Kila kitu ni mtumishi. Mimi sio mtumishi ambao utanipigia simu kila siku nikuombee. Na kuombea nini? Wewe ongei na Mungu. Kama hujui Mungu bwana, kuja nikufundishe. Mimi kazi yangu nafundisha mtu kudili na Mungu direct na kuongea naye. Ile sehemu ndogo yenye Mungu anatumia kukufundisha, chukua hiyo. Lakini ukianza kunifanya kama nyapara wako, ukianza kunifanya kama Mungu wako, kila kitu mtumishi, mtoto wangu anajua, sasa nataka kwenda shule, mtumishi niombee. Yaani wewe huwezi ombea mtoto aende shule. Mtoto wangu amekuwa mgonjwa, ni sasa mtumishi niombee. Umekaa kwa wokovu miaka 5, miaka 6. Kazi yako imeisha, hautaki kujua ni sababu gani kazi imeisha, mtumishi niombee. Mtumishi hautaki kuuliza kazi ilikuwa gani, ni kwa sababu gani mtu alifutwa, unaingia kwa maombi, Mungu mubariki, mubariki. Kumbe kazi yenyewe alikuwa anafanya ni bouncer wa bar. Alikuwa kahaba kwa bar. Mtu huyu alikuwa anauza magendo. Mtu huyu alikuwa anauza sehemu za watu za siri apate pesa mingi. Alikuwa anauza vitu ambavyo havistahili kulingana na Mungu. Sasa hiyo vitu vimeisha, sasa anakuja kuambia niombee. Unaingia tu kwa maombi, Mungu bariki kazi ya mikono ya huyu mtu. Ni kazi gani hii ambayo unasema ibarikiwe? Wewe unajua. Mimi nakwambia kama hutaki kudili na Mungu, unataka kunifanya mimi kuwa Mungu wako, jaribu mahali ingine, lakini sio mahali mimi niko. Kama unataka kuwa mtumishi, wewe kazi yako tu ni kila siku uambiwe, mniambie. Ndio maana kuna watu wengi wamerogwa, wako katika nyumba za manabii. Kila siku anapigia mtu, "He, umeota nini? He, umeona kwa mambo yangu? Mungu anasema nini?" We Mungu hakuongeleshi kwa sababu gani na umeokoka? Hiyo ndio kitu nataka kujua. Kwa nini Mungu hakuongeleshi wewe mwenyewe na umeokoka? Hiyo ndio swali. Aliyekuokoa nani? Anayesema ya kwamba atatembea na wewe kila mahali, anayesema ya kwamba hata kuacha, anayesema ya kwamba hauwezi kufanya kitu chochote bila yeye ni nani? Sasa ndio saa hiyo naanza kuweka kwa mtumishi. Na watumishi wanasikia mzuri, anapoanza kukuombea anajua, anasema ya kwamba ameenda kwa mlima amefunga, ako kwa prayer center amefunga, sasa unafaa utume sadaka. Wewe na masomo yako yote yenye umesoma ya hii dunia na heshima yako yote, unaanza kujiroga mwenyewe, alafu unaanza kubweka kila mahali ukienda, siku hizi injili hakuna, siku hizi watumishi ni wakora. Bwana, peleka huko upumbavu yako. Mimi nakwambia ukweli. Nani mkora? Wewe mwenyewe ndio umekuwa mkora, umekosa kusikia habari za Mungu, uko tayari kusikia habari za Mungu na kuingiza michezo ndani. Hata unasema ya kwamba Mungu aongeleshe, na akikuongelesha yale maneno hayako tayari, hauko tayari kuyafuata, imekuwa ni muziki. Umesikia Ezekiel anaambia kwamba injili yake imekuwa ni kiburutisho. Sauti yake imekuwa ni sauti safi nyororo ya kufanya watu wasikie mzuri katika injili. Lakini kufuata ile sauti vile nasema, hawako tayari. Unajua kuna watu wanafika katika kanisa vile nimekuambia, mtu akisimama tu kuanza kuimba wameshajua huyu mtu ataimba wimbo gani. Huyu mtu akisimama tu kuongea wameshajua huyu mtu ataongea nini. Akisimama kuhubiri wameshajua katika akili zao huyu mtu atahubiri nini. Nao ndio watumishi. Nasikia ni mitume, ni nabii. Ndio maana umesikia kwamba Ezekiel anaambiwa hao watu wanaongea kwako juu yako kwa nyumba zao. Mimi nakwambia ukweli. Hivyo ndio wanafanya. Wanaongea injili yenyewe unahubiri sio mzuri. Injili ambayo unahubiri ni ya kufukuza watu. Kwa sababu wewe ulipewa injili zaidi ya Yeremia. Wanataka kuhubiri injili ya watu wengine. Wewe haukuitwa kama Timotheo bwana, haujaitwa kama Musa, haujaitwa kama Isaya, umeitwa kama Ezekieli. Unaona Ezekieli hapa ameambiwa yeye ni mlinzi. Anafaa kuhakikisha hakuna kitu yote ya Mungu inaharibika akiwa. Sasa wewe unafikiri mimi ni mchezo? Vitu za Mungu ziharibike mimi nikiwa, tafuteni mali nyingine. Hakuna kitu yote inaweza haribika kwa hii dunia. Wachana hata na mali naabudu. Usifikiri mimi nazungumzia bana mali naabudu bana, my friend. Injili ambayo nazungumzia ni ya dunia mzima. Unaponiona naongea jambo hapa siongei nikiangalia kwa sababu mimi ni Mkenya, naangalia Kenya, naongea lesha dunia mzima. Injili ambayo natoa kila mtu kila kona ya dunia anapoipata inamsaidia. Lakini kama wewe bado unataka nihubiri injili ya taifa, ni injili ya mahali naabudu, basi uko na tatizo. Hiyo nilipita, hiyo Mungu ameshanipitisha, hiyo level nimetoka. Siwezi toka class 4 na unataka nirudi pale bwana. Niko university sasa na graduate katika injili my friend. Alafu nataka nirudi nianze kuongea kama mtu mwenye ameingia form 4. Mtu mwenye anaingia form 3 bwana. Tafuta mahali nyingine. Nataka nisimame kulingana na mwito vile Mungu aliniita. Ikikufurahisha ni sawa. Ukiona ni ngumu basi wewe jipange. Na sihubiri injili ni kuwe na wafuasi.
Sihubiri injili kanisa lijae. Nahubiri injili usikie, alafu wewe uamue. Hiyo ndio vile mimi niliitwa. Kama unafikiria kwamba nahubiri kanisa lijae, nikuwe na wafuasi wakuje wanilishe, tafuta mtu mwingine. Hiyo si injili niliitiwa. Nahubiri injili ya ukweli, uisikie, uipate, uifanyie kazi. Unapokataa basi ngoja matokeo yake. Muda utaonesha. Siko na wasiwasi na mambo ya muda. Tuko na wewe katika hii dunia bado tarumbeta haijapigwa. So wakati nasimama kuhubiri injili, wapendwa, nataka nikwambia kwamba we jifunze we mwenyewe kama mtumishi kuongea na Mungu. Unapata watu wameongea kwa watumishi wiki mzima. Watumishi wamekusanyika katika manyumba wakiongelea watumishi wengine. Vitina vitina katika boma, katika makanisa, katika vikundi, siku wiki mzima watu wamepigia simu, umesikiako, umeonako huyu mtumishi vile anahubiri, unajua vile siku hizi anaongea, ulimuona Sunday vile alifanya. Hiyo vitu yote ni upumbavu. Hivyo ndivyo vile alikuwa anazungumzia juu ya Ezekiel. Sikia vile Mungu anasema, Mwenyezi Mungu aliniambia, wewe mtu, wananchi wenzako wanazungumza juu yako, wameketi kutani na milangoni mwa nyumba zao kuambiana, haya twende tuyasikie neno alilosema Mwenyezi Mungu. Basi hukukujia makundi kwa makundi na kuketi mbele yako kama watu wangu wasikie unachosema, lakini hawafanyi unachowaambia wafanye. Wiki mzima tumeongelea kwa mtu, tumesengenya huyo mtu mtumishi, tumeongelea kwa mtumishi. Kama kuna makosa badala umtafute ukae naye ujue, umeongelea kwa mtumishi, alafu hata hauna aibu. Inapofika siku ya Jumapili uende kumsalimia shalom, Bwana Yesu asifiwe. Umesikia katika nyumba zao. Unajua katika hii katikati ya wiki watu wanaongea. Ndio maana mimi nilikuambia na mimi narudia, siku ya kuabudu mimi sijaiamini hiyo siku na tabia za hao watu wanakuja kuabudu hiyo siku. Mimi ninaamini tabia ya mtu kamili wakati huyo mtu ako peke yake. Katikati ya wiki huyo mtu hayuko na wale watu ambao anaabudu nao. Vile huyo mtu anaongea, vile ule mtu anafanya maneno akiwa peke yake, ndio tabia yake kabisa. Lakini mambo ya kuabudu, leo ni siku ya mkesha tunakusanyika, ni ushirika, sijui ni Jumapili. Mpendwa, ni ukora. Wengi watu wanajificha pale kwa sababu ya hiyo siku. Wajifinye, watende mapenzi ya Mungu, lakini yale mapenzi hayako ndani mwao. Nakwambia usipoongeleshwa na Mungu wewe mwenyewe, unataka asilimia kubwa kupitia kwa mtumishi, nakwambia kwamba ende utafute wokovu. Kama mtumishi anataka kufanya kazi 99% kwa maisha yako, we mwenyewe ufanye 1% kwa Mungu, basi jua kwamba haujawahi mpokea Yesu na haumjui. Nakwambia ukweli, hata kama wewe ni pastor, hata kama wewe ni mwinjilisti, mtume, unaamuka tu na vitu, haujui vile Mungu anataka ufanye, unafanya tu guesswork. Wakati unafanya guesswork vitu vinashindwa, unaanza kulaumu watu. Unajua ni mbaya sana mtu kama mtumishi uanze kufanya vitu vya guesswork, alafu ukianza kushindwa unalazimisha. Lazima vitafanyika vile inatakana. Wacha nikwambie, uliza Nebukadneza, uliza wakina Farao na Herode. Sidhani kama unaweza fikia wale watu. Uliza wakina Paulo, uliza wakina Petro, watakwambia. Uliza Jona. Kuna watu waliokuweko kwanza, waliojaribu kulazimisha vitu katika maisha yao, waone ya kwamba wamefaulu, lakini mwisho wao walikuja kugundua kwamba kumbe chenye walikuwa wanafanya ni upumbavu. Sitaki nikuwe na washirika, sitaki nikuwe na wafuasi wale kila kitu. Mtoto akikohoa hivi kidogo, mchungaji niombee. Akifuta hivi kazi, mchungaji niombee. Mtu akienda usiku akiota ndoto mbaya hawezi omba na kukemea yeye mwenyewe na kujitenga na dhambi. Mchungaji, simama na mimi kwa maombi. Ninaota naona nyoka, nakimbia usiku uchi. Ukipiga hiyo simu unapata mchungaji hayuko, utaongea na nani? Ndio maana mimi nimekataa. Kama hutaki kudili na Mungu direct, unataka kujificha kwa watumishi, tafuta mahali ingine, lakini sio kwa hii dunia. Mimi nikiwa hai nitakufundisha mpaka utafanya vile Mungu anataka. Jifunze kuongea na Mungu wewe mwenyewe. Mungu anapotumia watumishi 1%, 2% hiyo, lakini nyingine yote ni wewe mwenyewe kudili na Mungu. Mungu akuongoza vile unafanya kazi. Unajua kile kinanishangaza, unapata mtu katika ndoa anajiendesha yeye mwenyewe, katika biashara anajiendesha yeye mwenyewe, lakini inapofika tu kuabudu, anapokuja tu kuabudu, ule mtu sasa, kuna watu wametenga wenye wanafaa kuwa wanamuelekeza. Mimi nakwambia hiyo, fanya mali ingine, fanya tu mali ingine, sio kwa hii dunia mimi nikiwa hai. Mimi nakuhakikishia Hauwezi kuwa katika biashara yako, katika shule yako, katika maisha yako, kuna vile vitu unafanya vizuri kabisa, hata mtu anaona ai, huyu ndugu amefanya vyema. Hakuna mtu anayekusupervise katika ndoa yako vile unapanga kila kitu na inaingia. Katika biashara yako unafanya na bidii kabisa, kila kitu inaingia. Kila kitu yako ya mwili uko tayari kupanga we mwenyewe. Wewe unaweza panga hata kama ni wageni wanakuja kukutembelea we mwenyewe. Utapanga na bibi yako nyinyi wawili, muhakikisha kwamba wale wageni mtawalinda, wageni hata 50. Utafaulu. Kwa kanisa watu 15 wamekushinda. Peleka ujinga kwa mjomba wako shetani. Mimi nakwambia ukweli. Sio mahali ambapo tunaabudu. Tafuta mahali ambapo watu wamekubali kuabudu shetani, wameingiza michezo kwa injili, ucheza na wale watu. Lakini sio mahali mimi niko na wengine wenye wameitwa kama mimi tutakuwa. Ni ngumu, nakwambia. Ni ngumu. Itabidi tutafute mahali ambapo unafurahishwa, ukae hapo. Lakini mahali mimi nitakuwa, katika hii dunia mradi nikiwa, ni ngumu. So watu wanataka uborokaship kwa Mungu. Na wakisema Mungu awaongeleshe, wenyewe hawako tayari. So umesikia? Ezekiel anaambiwa na Mungu ende waambie. Wanapofika pale wanasema wacha twende tusikie Mungu anasema nini. Wanafika pale na kuingiza michezo katika sauti ya Mungu. Ndio maana unahubiri unasikia watu wanaanza kusema amen, amen, na sio amen ya kuongozwa. Wengine wanainuka hata na viti. Amina, amina, haleluya. Na hiyo ni haleluya isiyoongozwa na Mungu. Wengine hata wanaanza kuanguka chini na kujirusha pale kusema ya kwamba wanaongea kwa ndimi. So tuko katika ibada ya kuhubiri ama tuko katika ndimi? Alafu wachungaji wako pale wanaona ya kwamba ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu wakati tunahubiri, ni mhubiri anafaa kuwa anahubiri. Kama ni wakati kuomba, anguka pale ni sawa, ongea katika ndimi ni wakati wa kuomba. Lakini wakati tunahubiri, wewe unaanzaje kuongea katika ndimi kama sio uchawi? Mpendwa, kama sio uganga. Wakati tunaimba, tuko katika uimbaji, wewe unaanzaje kuhubiri pale? Unaanzaje kuongea kwa ndimi? So ngoje, kila kitu na wakati wake. Watumishi wako pale, tumeona nguvu za Mungu, kuna watu walianguka, wakati tulikuwa tunaendelea na maombi, wakati tulikuwa tunaendelea na kuimba. Wakati wa kuimba wacha tuimbe, tumalize, tuingie kwa kuomba. Wakati wa kuomba, omba katika ndimi, hii haina shida. Lakini usichanganye kuomba katika ndimi na uimbaji na kuambia kwamba haujaongozwa na Mungu hata kidogo. Kama watumishi wako pale wamekudanganya ya kwamba wameona nguvu za Mungu, hao wamerogwa, hao ni watumishi wenye hawaongozwi na Mungu, wanataka kujifurahisha. Kila kitu katika maisha kiko na wakati wake. Hauwezi kuwa unakula that time na that time uko kwa choo unakunia. Haiwezekani hivyo. Kuna wakati wa kukula, kuna wakati wa kukunia, kuna wakati wa kusikia neno. Nimekuja kugundua watu wengi katika hii dunia, hata watumishi hawako tayari kusikiza kutoka kwa Mungu direct. Ndio maana kila siku nangoja wapigiwe simu waambiwe Mungu anasema nini. Ai, miaka 5 kwa wokovu. Unajua kuna kitu inanishangaza. Kwa nini mtu kwa biashara yake mwaka moja anaendesha hiyo biashara? Kwa nini mtu kwa shule miaka 3 amekaa hapo na shule anaendelea vizuri? Huyo mtu ukifika tu kuabudu ni mpumbavu wa hali ya ajabu, ni mjinga wa hali ya ajabu. Kwa nini? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Alafu wewe mtumishi unakuja uniambia unajua katika mambo ya roho ni tofauti na mambo ya mwili. Anayefanya mambo ya roho na ya mwili ni nani? Si ndio Mungu mmoja? Yaani Mungu huyu sio yule ambaye anapatiana vitu vya roho na vya mwili. Anayekufanya uende kwa shule uamuka asubuhi saa 11 uko kwa shule, anayekuamsha, anayekupatia nguvu ya kuongea ni nani? Huyu mwenyewe hawezi kukupatia kuingia kwa kanisa asubuhi na uombe na uangalie katika kanisa kuna vitu gani ambavyo vinahitajika ufanye bila kuambiwa na pastor. Huyo Mungu anayekuongoza kwa shule vyema, unajua masaa ya kuamuka, unajua vitabu ambavyo unafaa kununua, unajua vile mwalimu amekuambia unafaa ufanye. Huyo Mungu kwa kazi yake ya kuhubiri, kwa nini haufuati yake? Na ya mwalimu unafuata? Peleka ujinga mahali ingine. Mimi nakwambia ukweli. Ndio maana injili imefika mahali ikaingizwa michezo. Lakini mimi nimekuhakikishia, mradi ninaishi, michezo za injili zimefika mwisho. Hiyo nakuhakikishia. Fanya tu michezo ukiwa na watumishi wapumbavu kama wewe mwenyewe. Fanya hiyo michezo huko. Lakini unapofika mahali niko, mpendo, hautafanya hiyo michezo. Hiyo nakuashua. Utakaa kulingana na vile Mungu anataka. Kama hutaki wewe jipange. Watu wanachukua injili kila siku na ni michezo. Katikati ya wiki watu hawataki kutafuta Mungu, hawataki kuomba, kujua Mungu anataka tufanye nini katika kanisa. Kazi yao ni vitina, kuongea kwa watu. Umesikia kila siku wanaongea kwa Ezekiel kwa nyumba, huyu mtumishi, huyu mtumishi. Hivi ndivyo vile kuko. Wiki mzima watu wamesengenya pastor, watu wamesengenya mwinjilisti, mtume, wamekuongelea kila kitu katika nyumba zao ni wewe. Wewe ndio topic. Hao ndio watu wanakuja siku ya Sunday wanakuweka mbele, mtumishi tuhubirie.
Sasa anakuhubiria nini na wiki mzima ulikuwa unaongea juu yake? Haukuenda kumtafuta ujue chenye ile jambo ambalo unataka kujua kutoka kwake ni gani. Haujataka hiyo. Umeshampanga, hubiri, enda kuja uimbe, kuja utabiri Mungu anasema nini. Katikati ya wiki kweli hata wenye ulikuwa nao wakikuona vile ulikuwa unaongelea kwa huyo mtumishi, Mungu tu peke yake. Yale mawazo ambayo unawaza kwa huyo mtumishi ni Mungu peke yake. Jifunze kuongea na Mungu wewe mwenyewe. Na kama unataka kuna mtu atakuwa anakuongelesha mambo ya Mungu kwa niaba yako wewe mwenyewe, basi tafuta mahali ingine, lakini si wokovu wa Yesu. Tunahitaji Wakristo ambao wanapokuja kwa Yesu wanaongea na huyo Yesu. Asilimia kidogo hii ambayo nahubiri sasa hii ni asilimia kidogo ambayo inakuja kukuongeza na kukupeleka hatua nyingine katika wokovu. Lakini hauwezi kutegemea hii asilimia kuimarika katika roho na mwili, haiwezekani. Ndio maana kila siku kuna mtu ako mahali anapigia mtu ati ni nabii. Ndio maana unapata kuna nyumba ziko mahali na vitambaa. Ukienda pale unaanza kuambiwa kazi yako inaenda aje, mtu anakuambia mchungaji, hebu niangalie kazi yangu, hebu niangalie ndoa yangu, hebu angalia kitu ambacho kinakula familia yetu. Wewe ni mpumbavu kama huyo mtu unauliza na umeokoka. Yaani Mungu hawezi kukuambia mambo ambayo yanaendelea kwa familia yako. Na hata kama atakwambia kwa nini umefanya huyo mtu kuwa Mungu? Mungu anaweza tumia huyo mtu, lakini wewe katikati ya wiki mzima kwa nini haujaambia kwa Mungu, naona familia yangu magonjwa, naona familia yangu tuko na shida ya kukosa kuoleka, shida ni nini? Niambie. Umekosa kuuliza, unangoja mchungaji siku ya Friday ya mkesha kwenda kupiga magoti pale na kuanza kulia na kupiga nduru za mashetani na kusema kwamba umejazwa na kuanza kuongea kwa mashetani ukisema kwamba ni Roho Mtakatifu. Mpaka nikwambie ukweli ambaye itakusaidia. Mimi mahali naabudu sifundishi mtu kutegemea mimi. Nafundisha mtu hata mimi nisipokuwa ataendelea kuabudu Mungu, my friend. Sitaki nifundishe kwa mtu ati bila mimi hayawezi endelea. Hiyo sio mafundisho yangu, my friend. Mimi ile msingi niliwekwa ndani, my friend. Usifikiri mambo ya mchezo, my friend. Siwezi kukufundisha ati bila mimi, hata bila mimi kanisa haiwezi endelea. Wewe endelea na kuabudu Mungu, my friend. Mimi sio Mungu. Lakini kuna watumishi wamefundisha watu vibaya. Bila huyo mtu ibada haitaendelea. Bila huyo mtu kanisa haiwezi kuendeshwa. Ai, my friend. Na vitu zake anafanya mzuri. Wewe kama ni mtumishi, kanisa lako mahali unaabudu, hata hakuna kitu inaweza fanyika bila wewe, uko na shida. Mahali unaabudu kama kila kitu lazima wakuulize, au hata wenye wanakuuliza wako na shida. Mimi nakwambia ukweli, hawa watu hawaongozwi na Mungu. Lakini mtu anayeongozwa na Mungu, nakuambia Mungu anamuongelesha masaa yote. Na mimi narudia nikisema, kama Mungu hakuongeleshi masaa yote, basi haujamjua, mtafute. Utakapompata utaanza kusikia sauti yake kila dakika, kila sekunde utasikia sauti ya huyo Mungu. Ndio maana Mungu anasema fanyeni yote kwa utukufu wangu. Yeye ndiye atakuongoza cha kufanya. Umekuja kwa kanisa, unangoja wakati wa unabii, unangoja wakati wa deliverance, uambiwe yale ambayo ulikuwa unapitia katika wiki, uambiwe nani anayekuroga. Mtumishi ako hapo bana, hiyo ni mafundisho siwezi fanya. Hiyo fanyia mahali ingine. Fanyia mahali ingine. Mimi kazi yangu ni kukufundisha jua Mungu, ishi na Mungu. Bila mimi utaendelea, bila mtumishi yoyote utaendelea. Yale ambayo Mungu anataka kupitia kwa mtumishi ukiyapata mawili matatu, chukua hayo, songa mbele. Lakini sikufundishi kutegemea mtumishi ama kutegemea kanisa ama kutegemea kwa watu fulani katika maisha. Hiyo si injili. Ndio maana hata katika mafundisho yangu nafundisha mtu aliye katika ndoa, jua ya kwamba wewe unapokuwa katika ndoa jifundishe kukaa katika ndoa bila mtu kutegemea mtu. Kama wewe ni mke, jifundishe kukaa katika ndoa bila kutegemea mume. Wewe kama ni mume, jifundishe kukaa katika ndoa bila kutegemea mke. Kama ni watoto, jifundishe kukaa katika familia hiyo bila kutegemea wazazi. Hiyo ni mafundisho yangu. Na Mungu huyu ako na uwezo. Anasema na mwenye haki ataishi kwa imani. Mimi siwezi kufulea watu katika njia ya kubembeleza watu, njia ya upumbavu, ya ujinga. Kila kitu ni mimi. Ninapotoka niende hata mahali nikae miezi mbili, kanisa inaanguka. Wale watu ambao wameachia kanisa wanaweza kurani biashara, wanaweza kurani familia zao, wanaweza kuendesha mambo vyama, wanaweza endesha vyama ya miaka 5, wanunue mashamba. Alafu hao watu katika kanisa miezi 2, miezi 3, mwaka moja wameshindwa. Pelekeni ujinga mahali ingine. Tafuteni watu ambao mnaweza cheza nao, lakini sio Mungu, my friend. Wewe unaweza endesha chama Chairman, ukuwe chairman wa chama. Chama inaendelea maendeleo na kuwa miaka 2, miaka 3. Hakuna siku chama imepata hasara. Chama ya watu 80, 50, kanisa la watu 15, 20, watu 30 limekushinda. Peleka ujinga mahali ingine. Mimi nakwambia. Kama hutaki mambo ya Mungu achana nayo. Kwa sababu watu wamekuja kuabudu mambo ya Mungu na michezo ndani. Hawataki Mungu, ndio maana wanataka mtu mwingine awaongeleshe, aongee na Mungu kwa niaba yao. Sio mahali mimi niko katika hii dunia, haiwezekani. Tafuta Mungu wewe mwenyewe muongeleshe. Hii asilimia kidogo yenye Mungu ananitumia kukufikisha ujumbe, chukua hiyo, songa nayo mbele. Lakini usikuwe mtu kila kitu ni mtumishi. Alafu mtumishi unasikia mzuri. Hey, unajua mtumishi ukinapopigiwa simu unaona sasa bila wewe hawa watu hawataendelea. Unasikia mzuri kabisa vile wanakutafuta hata usiku. Umelea watu katika njia ya kupotosha watu. Hata usiku saa 8 uko na bibi yako mnalala, unapigiwa simu, kuna mapepo yamevamia mtoto, niombee. Umefundisha watu vibaya kabisa. Alafu unasema wewe ni mtumishi. Geuka. Fundisha watu wamtegemee Mungu, sio wewe. Watu wadili na Mungu direct. Ile sehemu kidogo watakayopata kwako na kwa mtumishi mwingine wakaitumie vizuri kutimiza mapenzi ya Mungu, na itakuwa ni vizuri. So nataka nikwambie, kama bado unataka mtu mwingine aongee na Mungu kwa niaba yako, umerogwa. Kama bado uko pale Mungu akuongeleshe masaa yote tena, umerogwa. Kama bado uko pale kazi yako ni kujidanganya wiki mzima, unaongelea kwa watumishi vile unavyofanya katika nyumba yako, katika kazi yako, kila kitu ambacho unafanya hakiambatani na Mungu. Unapofika siku ya ibada, wapendwa, unajua Mungu asifiwe, tunaenda mbali, nimeona tumeenda kuhubiri India, umeona aje? Na unafiki unakuwa hapa, ukora na vitina, wivu na chuki hapa. Haujashughulikia utoke ndani, unasema unaona tunaenda Amerika. Tunaenda Amerika na wizi, na wizi, tunaenda kuibia wa Amerika. Wewe mwenyewe uko na shida, umekuwa single mother, umekataa kujua kenye kilikutoa kwa ndoa ujifundishe, lakini unasema tuende Amerika. Unaenda Amerika kuiba wanaume wa watu? Hiyo ndio swala. Wapendwa, lazima tutoke katika michezo. Mtumishi yote ambaye anataka kuchukua nafasi ya Mungu, hiyo mambo hawezi kufanya nikiwa hai. Kanisa lolote ambalo linaanza kulea watu wategemee pastor, wategemee watumishi, wategemee watu wengine ndio waendelee na mambo ya Mungu, hiyo kanisa iko na upumbavu na kanisa hiyo imejaa uchawi. Wagalatia, aliyewaroga ni nani? Kanisa ambalo linategemea mtu mmoja, nabii. Nabii ndiye atawaambia leo Mungu anasema nini wiki. Nabii anawapatia direction hata ya ibada. Unasikia nabii, tuende tuombe, alete direction ya ibada katikati ya wiki. Huyo nabii atawaambia mhubiri ni nani, waimbaji ni nani. Upumbavu wa hali ya juu. Watu wengine pale hakuna mtu anaweza jua, hakuna mtu Mungu anamuongelesha. Tafuteni mali nyingine mapendwa. Kama hamujui mambo ya Injili, mmeingia kwa Injili kwa sababu mmeona tu hiyo tu ndio njia pekee mtaingia katika Injili na mjifariji, mwachane na Injili. Mimi nakwambia ukweli. Kama ulijiingiza katika Injili na haukuitwa, haujawahi kutana na Mungu, mimi nakusihi tafadhali tafuta Mungu. Sio mbaya. Unaweza kuwa unafikiria kwamba unaabudu na uko na Mungu na uko na Mungu. Tafuta Mungu. Na wasihi ndugu na dada, kama uko mahali hapa na Mungu akuongeleshe masaa yote. Kama uko mahali hapa unategemea mtu akuwe na mambo ya Mungu masaa yote, tafuta Mungu. Bado haujawahi mpokea. Ulidanganywa, ulipokea muovu. Mimi nakusihi tu kama ndugu katika Kristo, nakufundisha tu bure ili ukapate kujitegemea wewe mwenyewe. Vile unajitegemea kwa kazi yako na unaendesha hiyo biashara, vile unajitegemea kwa shule yako, unaendesha hayo masomo vizuri mpaka unapita. Kwa nini hivyo huwezi fanya kwa shule? Yaani kwa Injili? Vile vitu ambavyo unafanya kwa shule vizuri, kwa nini haufanyi hivi vitu kwa Injili? Alafu unapata wakora wengine, wapumbavu wengine kama wewe, wamekuwa wajinga kama wewe, wanakufariji. Unajua wapendwa, hawa watu hawajakomaa. Unajua wapendwa, hawa watu bado ni wachanga. Ni wachanga aje kwa mambo ya Mungu na katika mambo ya dunia hii wanaelewa? Hiyo ndio swali nauliza, ni wachanga aje? Wanasikiza muziki za dunia masaa yote, wanaongea kwa watu masaa yote, lakini Mungu mwenyewe hawataki kumtafuta ili akaweze kuwaongelesha. Lakini vitina, wataongea kwa watu masaa yote, masengenyo, muziki watasikiza za watu, muziki za dunia watasikiza kabisa, mambo yasiyofaa ya dunia hii katika mitandao watakaa pale wasikize, lakini Mungu mwenyewe hawamtaki. Jifunze kudili na Mungu wewe mwenyewe, na unapopata mtu anataka kudili na Mungu, anataka wewe apitie, wewe ndio kuwe chombo, yeye akuwe chombo chako kufikia kwa Mungu, basi. Alafu anaanza kuambia hivi ndio makuhani walikuwa, hiyo mambo iliisha. Wakati pazia iliraruka, mambo iliishia pale. Sina haja ati niende kwa mtumishi ndiye aniambie dhambi zangu. Sasa wewe unakuja kuniambia mimi ni mwizi wakati nilikuwa naiba, mimi sijui kama nilikuwa naiba. Sasa hiyo ni unabii. Kuja kuniambia nimetongoza bibi ya mtu, yaani mimi mwenyewe sijui kama nimefanya hivyo. Sasa hiyo pia ni unabii.
Ukikuja kuniambia nimelala njaa, wakati nilikuwa nalala njaa mimi sikuwa najua. Sasa yeye ndio unabii. Lakini watu katika hii dunia, watu kama wameshindwa na mambo ya Injili nao wanakuwa wapumbavu sana. Lakini uzuri dawa iko. Kuna watu ambao Mungu ameteua zaidi ya Ezekieli, zaidi ya Yeremia. Kuna watu Mungu ameteua zaidi ya Paulo. Na kuambia yale mambo ambayo yanatendeka saa hii ni zaidi yale yaliyotendeka wakati wa Elia, wakati wa mitume, wakati wa manabii na wakati wa Yesu mwenyewe na wanafunzi. Mambo makubwa yanatendeka saa hii kwa Injili. So nataka nikusihi kwa jina la Yesu, tafadhali mpendwa, jifunze kutafuta Mungu wewe mwenyewe na umtafute na uongee na yeye wewe mwenyewe. Ile asilimia yenye Mungu atakuongelesha kupitia kwa watu wengine ikawe ni kiasi. Kama Sayona nimetumia dakika kidogo, kama dakika 30 ama 40. Sasa hizo dakika zingine zenye nakuacha naye kuongelesha ni nani? Utapata ni wanasiasa ndio wanakuongelesha, magazeti, nyimbo za dunia, social media ndio inakuongelesha. Wewe mwenyewe hauko tayari kuongea na Mungu, umejaza akili na mambo ya dunia. Ndio maana hata Mungu mwenyewe umemweka kando. Unatafuta vile vitu ambavyo utasikiza vya kukufurahisha, na wewe ndio unataka Mungu adili na wewe. Wiki mzima haujakuwa na Mungu. Siku ya ibada unajifanya unalia, umejitoa, mtu akikuangalia mavazi yako na vile huko. Ai, mimi siku ya kuabudu nayo fanyeni tu yenye mnafanya. Wacha mimi tu ningoje siku ya katikati ya wiki nikutafute nione vile una behave. Lakini mambo ya kunidanganya siku ya mikesha vile mnafanya, siku ya kuabudu, siku ya makurusedi vile mnajiconduct, hiyo vitu tafuteni mahali nyingine. Nimeshagundua bwana wa Kristo vizuri sana, nimewajua kabisa. Tafuteni tabia nyingine mahali nyingine mnaweza kujifichia, lakini sio mahali mimi niko. Mimi nakwambia vile watu wana behave siku ya kuabudu wakati wanakusanyika tofauti na vile wana behave wakati ambao sio wa kuabudu, tofauti kabisa. Wenye wanaendelea kufuatilia ujumbe ni bure. Hii ujumbe ufuatilia tu ni bure. Na hii ujumbe inahubiriwa kulingana na viwango hivyo. Ujue hivyo. Hiyo ndio kazi ambayo niliitiwa bure. Nilikuwa mwizi bwana. Nilikuwa kahaba, nilikuwa sio mtu mzuri bwana. Hii kazi ambayo nafanya nayo saa hizi, sijaenda kusomea mahali nikuje nianze kukutishia ulipe school fees, hapana. Niliitwa bure bwana, nikaambiwa nimekuita na mimi nitaongea ndani yako. Huyo ni Mungu. Ndio maana nafanya hivyo. Ndio maana siko na wasiwasi. Hakuna mahali nimeenda nimesomea sasa ndio nikuje nianze kukutishia, hapana. Niliitwa bure bwana, na nimekuwa nikihubiri hivyo tangu niitwe. Alisema nenda, nitaongea ndani mwako. Usijali chenye nitaongea, wewe enda tu, mimi ni chombo hapa. Ndio maana siwezi kuwa na wasiwasi yoyote na siwezi tishwa na mtu yoyote na cheo chake. Kwa wale watu ambao wanatishwa na vyeo na watu wengine katika dunia, niondoe ndani. Kazi ambayo niliitiwa ilikuwa zaidi ya Yeremia. So tafuta kwa Yeremia uone Yeremia aliitwa kazi gani. Na ukuje uangalie saa hii kuna mtu ameitwa zaidi ya huyo Yeremia na Yeremia, na ameitwa zaidi ya Nebukadneza. Ameitwa hata zaidi ya Paulo na Petro. Wenye mnaendelea kufuatilia ujumbe katika mtandao wetu wa YouTube, channel yetu ni Believe and Obey the Only True God. Hiyo ni YouTube. Katika Facebook ni Believe Obey. Katika mtandao wetu wa TikTok, Believe and Obey Jesus Only. Hizo ndio mitandao mitatu ambao tunaweza kuhubiri sahi, ili tukapate kuhakikisha kwamba injili ya Mungu inaweza kufikia kila mtu kwa utukufu wa jina la Yesu. Hiyo ndio kazi tunafanya hapa bure, na tunafundisha watu bila malipo. Wewe kazi yako ni kusikia. Tunakutaka ukadili na Mungu wewe mwenyewe. Na wenye ambao mmepata huu ujumbe huu unapokubariki, kumbuka kupeana kwa mwingine pia ukawe msaada, na huyo mwingine pia umwambie unapombariki apeane kwa mwingine, ili neno la Mungu likaendelee kuhubiriwa duniani kote. Siku ya hukumu itakapofika, usianze kusema ya kwamba sikusikia. Na mkawe na wakati mwema kulingana na majira ambayo mko ndani, na Mungu awatende mema.